Unatazama Uvira News TV. Asante.
Amjambo na karibu tena ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV. Karibu tena kufuata kipindi chenu kipendelevu, kipindi cha Tujuze, na leo tumekuja hapa kutembelea kwenye ofisi ya Mufti kuweza kuja kuuliza, je, mwezi mtukufu wa Ramadhani uko vipi? Waislamu wataishi vipi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Je, funga hizi zimeanza vipi huku na kule? Lakini mengi zaidi tufate nasi, tutakuwa naye shekhe ambaye atakayetuambia jinsi gani unapashwa kutembea katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani popote pale upatikanapo ulimwenguni kote. Niite Abubakar Kashindi Kamwanya. Basi kuwa nasi mwanzo mwisho, usisahau kushare, kulike, pia kusubscribe channel hii. Nyuma kamera Moses Majaga Yope.
Uvira News TV kwa ajili yako.
Naam, maswali na majibu ambayo mlikuwa mkituuliza siku zote najua itapata jibu kupitia kipindi chako cha Tujuze. Niite Abubakar Kashindi Kamwanya ambaye kabisa tumekuja hadi hapa, tuko kwenye ofisi ya Mufti wa mji wa Uvira. Na hapa tumekuja miongoni mwa baadhi ya mashehe ambao watakaotufafanulia na kutuonesha je, hii mwezi wa Ramadhani watajipeleka vipi Waislamu na wanapaswa kuishi vipi na imekuja kujaje hii Ramadhani mpaka kuweza kufungwa na kuweza kuadhimishwa ulimwenguni kote na Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina Sheikh, ungejitambulisha ili kila mwenye kutazama Uvira News TV ulimwenguni kote hawezi kujua tunaongea na nani na ni shekhe nani ambaye anataka kutufafanulia vile vitu ambavyo tumeulizwa na watu mitaani.
Naam, kwa majina naitwa Abubakar Abdallah Mpenda Risasi wa Bolenge. Niko miongoni mwa walimu, lakini hii ofisi naitumia ni ofisi ya Mufti. Si kwamba ni ofisi yangu, naitumia tu ili tupate kufanya mazungumzo kidogo inshallah.
Asante sana bwana Abubakar. Na mimi pia naitwa Abubakar Kashindi Kamwanya. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho uweze kufaidika na kunufaika na kuweza kukujuza kupitia kipindi chako cha Tujuze leo hii, ili mradi uweze kujua mengi. Shekhe, tunakuja hapa kwa lengo ya kuweza kutujuza kupitia Uvira News TV kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao umeanza kufungwa na Waislamu wengi hiyo tarehe 1 za mwezi wa tatu ambayo ilikuwa sawasawa na tarehe 1 za mwezi wa 9 wa mwezi wa Kiislamu, ambao miezi imeandama Waislamu kuweza kufunga mpaka sasa. Je, ni maadili gani ambayo Muislamu anapaswa kuwa nayo katika hii mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na imekuwa kuwaje mpaka hii Ramadhani kuweza kuadhimishwa ulimwenguni kote na ikawa kama desturi na mila ya watu kuweza kuifuatilia?
Naam, kwanza tunashukuru mtangazaji kwa maswali yako, na ni maswali nyeti kabisa muhimu ya ambayo inatakiwa Waislamu na wasio Waislamu wafahamu. Mwezi wa Ramadhani umefarazishwa ama umewekwa lazima kwa Waislamu, ilikuwa ni mwaka wa pili baada ya Mtume Muhammad SAW kutoka Maka kuhamia Madina. Na alivyoletewa hiyo funga, si kwamba alianza mtume kama mtume, lakini ni waliopita kabla yake mitume walikuwa wakifunga vile vile. Kwa hiyo naye ilipofikia zamu ya kukabidhiwa utume baada ya kuishi miaka kadhaa, ikabidi Mwenyezi Mungu sasa amfikishie wadhifa huyo, kumuonesha zawadi miongoni mwa zawadi ya taratibu ambazo watakazoishi nayo umma ambao watakaoongoza na watakaoendelea baada yake, kwamba ni lazima wawe wanafunga. Na ndio maana ikateremka aya kipindi hicho ambayo inapatikana katika Suratul Bakara, ni sura ya pili katika mpangilio wa msahafu, ambayo inaitwa sura ya ng'ombe. Ilikuwa na historia kubwa ya ng'ombe kuhusiana na Bani Israeli, ndo kisa cha sura hii kushuka, lakini maneno hayo yanapatikana katika sura hii kwenye aya yake ya 183. Manake ni Suratul Bakara aya yake ya 183 au 183, sura ya 183 inasema hivi: Baada billahi minashaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba lilladhina min qablikum la'allakum tattakun. Maana yake nini? Enyi mlioamini, mmefarazishiwa, mmepewa amri ya kufunga kama walivyofarazishiwa watu waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo lengo la kwanza kabisa kuletewa Ramadhani ni watu kujitengenezea namna ya kuishi kama vile wacha Mungu, kwa sababu katika namna ya kufunga kuna mambo mengi ambayo mwanadamu hatakiwi kufanya, na ingebidi mwanadamu katika mazingira ya kuishi aishi hivyo katika maisha anayoishi katika mwezi wa Ramadhani. Lakini kutokana na nafsi ya binadamu kuhafilika, inakuwa binadamu baada ya Ramadhani watu wanahafilika, wanarudi, wengine wanabaki, wengine hivyo. Na ndio maana ukiwakuta Waislamu katika mwezi wa Ramadhani wanakuwa na namna yao ya kuishi tofauti na maisha wanayoishi siku zingine.
Ukiwaangalia kwanza kivazi, wanavaa kivazi kizuri. Ukiwaangalia hata kuzungumza kwao wanabadili mfumo wa kuzungumza. Kuna sehemu ambao walikuwa wanazoea kuzunguka, wazifiki sehemu hizo. Baadhi yao, sisemi wote, baadhi yao walikuwa hata wanatumia kilevi, wamesimamisha. Baadhi yao wanaishi na wake wasiokuwa halali ambao sio wa ndoa, wanaachana nao. Lakini hii ilikuwa ni mwezi Mungu kutupa zawadi ya mafunzo, mwanadamu unatakiwa uishi vipi ili uishi kwa usalama na amani, hata na wale ambao sio katika imani ya Kiislamu. Kwa hiyo ndio tukafarazishiwa funga hii, si kwamba ni adhabu kwetu. Hata watu walio kabla yetu walikuwa wakifunga kwa kutegemea ucha Mungu na kupata yaliyokuwa mengi katika mpango wao wa kufunga. Mfano, wanaosoma Biblia akisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 58 akianzia andiko la pili mpaka la 8 au 11. Kuna mambo mengi hapa, lakini ni watu walikuwa wakifunga, watu wa zama za Isaya, lakini wakawa wanapata misukosuko na matatizo. Wakamwambia Mwenyezi Mungu, mbona tunafunga lakini hauoni? Tunajitabisha nafsi zetu lakini hutusikii Mola wetu, tunaomba lakini hatupati majibu. Mwenyezi Mungu anawaambia, je, funga ya namna hiyo niliyokuchagulia mimi? Funga ninayotaka mfunge ni kuachana na mambo ya mila mbaya, kuwaacha huru walioonewa, kuwapa wageni chakula chako, kuwagawia maskini, kuwasaidia watu walioonewa, kuwafariji watu waliokuwa na huzuni, kuwaita nyumbani kwako waliotupwa nje, waliokuwa na shida, wakaribishe wanaopamua, kuwagawia chakula na mengine na kivazi. Hiyo ndio funga mimi ninataka maisha ya namna hiyo muishi. Lakini wakati mnafunga na hamna tabia ya kuwakurubia watu na kuacha mabaya kutenda mema, basi mimi siwezi kuwasikiliza. Endapo mtafanya hivyo, mtaniita, nitasikia, mtaniomba na mimi nitawajibu. Huyo ni wakati wa Isaya. Na sisi Mwenyezi Mungu akatuletea funga hii kutaka kwamba na sisi tufikie hatua hiyo ya kwamba tukimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atusikilize. Tukitoka mahitaji, Mwenyezi Mungu atukamilishie mahitaji yetu. Lakini kama tutafunga kwa mfumo ule aliyotaka na aliyompa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aweze kutufikishia.
Naam, asante sana ndugu wapenzi watazamaji, najua mnaendelea kufaidika na mtafidi sana. Kumbe mpaka wakati wa Isaya watu walikuwa wakifunga funga ambazo Mwenyezi Mungu aliweza kuwateremshia. Na vipi kuhusiana na kitu hiki? Naona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanakuwa wanajikita sana na mambo ya ibada, kusali sana usiku kama mchana, na wengine kuweza kusema kwamba kuishi na yule mwanamke ambaye sio halali yako, kuweza kumpigia kile chakula cha kuweza kufuturia shekhe, kuendana na mipango ya dini, hii kitu unaionaje?
Naam, kwanza kama watu wanajikita sana kwa swala la ibada, kwa sababu malipo yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani tulivyopewa ahadi na Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtu unalipwa maradufu. Kwa sisi Waislamu kuna zile ibada ambazo tunafanya zinaitwa ni suna, mfano za kuiga Mtume. Lakini zile suna inakuwa ni mafunzo ya Mtume, ina malipo ambayo yako limite. Lakini ikifika mwezi wa Ramadhani ukiifanya unakuwa kama uliofanya farazi. Farazi ni yani ni vile vitu vya lazima. Farazi ni vile vitu ukitaka usitaki lazima ufanye, labda uamue kuacha. Mfano tunaambiwa sisi tufunge, tusali mara 5 kwa siku. Hiyo ni lazima kwa kila Muislamu mwenye akili timamu na aliyekuwa na nguvu, lazima asali mara 5 kwa siku. Sasa katika kinyume cha hizi sala 5, kuna sala ya suna ya kabla ya sala ya farazi, kuna suna ya baada ya sala ya farazi. Lakini hii ukisali unakuwa kama vile ulifali farazi, na hii farazi ukisali unalipwa mara 70 na kidogo. Kwa hiyo kutokana na zile faida ambazo mtu anajua atazikusanya wakati ule ambapo anafanya ibada, inabidi azidishe juhudi za kusali ili apate malipo yaliyokuwa makubwa, kwa sababu mwezi huyu kukutana nao sio kitu cha kawaida. Tulikuwa wengi hapa, tulikuwa mwaka jana tulifunga nao, lakini mwaka hatuna nao. Na sisi tumeufikia, labda mwaka unakuja hatutakuwa pamoja. Kwa hiyo ni fursa ambayo ukiipata usitumii vibaya. Lazima uprofite ile occasion kwa wakati umefika na udumishe sana ibada. Ndio kwa maana watu wanafanya ibada za nguvu kabisa, wanajituma kabisa kwa mchana na usiku ili wapate malipo yaliyokuwa makubwa. Na kuhusu swala ambalo ni la kuwa na mwanamke kinyume na sheria, asiweze kupigia iftari, hawezi kumkurubia akiwa katika tendo la ndoa, hawezi kufanya lolote, ndio mazingira ambayo Mwenyezi Mungu alitaka tuishi. Kwa hiyo Ramadhani ilikuja kama funzo. Kwa hiyo jambo ambalo huwezi kulifanya jambo la mwezi wa Ramadhani, sio kwamba umepewa ruhusa kulifanya nyuma ya Ramadhani. Ramadhani imekuja kukadre, ikuweke sawa kwamba ili jambo umelifanya wakati hili unaweza kulifanya wakati mwingine, na ili jambo ambalo huwezi kulifanya wakati huu na wakati mwingine pia usilifanye, kwa sababu ukilifanya wakati huu malipo yake kwanza unaipata double, na ikiwa ni baya adhabu yake pia unaipata double. Unaona kitu hicho? Kwa hiyo ndio maana inaruhusiwa wakati mwanamke unamuacha, kama uliweza kumwacha mwezi wa Ramadhani, basi sheria inasema usimrejeshe kabla hujamuoa, uhalalishe ile halali yako, muendelee kuishi naye kwa uzuri na usalama kama anavyotaka Mwenyezi Mungu.
Naam Sheikh, na labda kwa kuweza kwenda kumalizia malizia interview yetu, na ni watu gani ambao wanaruhusiwa kufunga kimjibu wa sheria ya Kiislamu?
Naam, katika sheria ya Kiislamu jambo la kwanza kabisa mtu ambaye anastahili kufunga, hapo ukisoma katika ile aya, ukiteremka aya ya 84, Mwenyezi Mungu anasema ni siku chache tu za kufunga. Na mtu akiwa mgonjwa au akiwa safarini haruhusiwi kufunga, lakini atakapopona lazima alipie zile siku alizokula. Mfano kuna mtu anaanza hivi iko mgonjwa mpaka lekenze ya mwezi wa Ramadhani amepona, anafunga zile siku 15, lakini hizi 15 inatakiwa tena azilipe baada ya kuwa na afya, ili Ramadhani nyingine isifike kabla hajamaliza hizo siku. Anaweza akazifunga siku moja moja, baada ya wiki, siku mbili kwa mwezi, lakini ili mradi zile siku 15 akamilishe mwezi mzima siku 30, na malipo yake pia atayakuta kwa Mwenyezi Mungu. Na mtu aliyekuwa na akili timamu alafu pia awe Muislamu. Kwa hiyo anatakiwa kufunga Ramadhani kwenye siku 30 au siku 29. Pia kuna zile funga, kwa kumalizia, kwamba ni funga za suna. Hata wale watu wa kabla zetu walikuwa wakifunga. Funga za suna ni zile funga ambazo inatokea tukio. Kama mfano hivi tuko katika hali ya matatizo ya security katika nchi yetu, watu wanaweza wakashauriana, wakakusanyana, wakafunga. Mfano wakati wa Nabii Yona. Yona wakati alipata matatizo, akatupwa baharini, akaokolewa, mume wake ukawa umesambaratika. Mfalme kuona hali ambayo waliokuwa nayo na Mungu alitaka kuangamiza mji, akaunusuru. Aliamrisha watu wake wote wafunge ili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwanusuru. Ilikuwa katika kitabu cha Yona sura ya 3 mstari wa 5. Umeshaona? Na Yesu aliwaamrisha watu kufunga. Ukisoma Mathayo 6:16 18, aliwaambia wanafunzi wake wao wakifunga. Kwa hiyo kufunga ni jambo ambalo lipo katika jamii. Na ndugu zetu wasio Waislamu, kama wachungaji wangewafunza vizuri umuhimu, faida inayopatikana katika funga, hata Wakristo wangekuwa wanatukompanya katika funga hii. Lakini ubovu wa bahati, ndugu zetu wamebana hilo jambo, wao wanalifanya. Unasikiaga watu wa maombi wamefunga 3 jours sec, wamefunga siku, wameenda mlimani kufunga. Wanajua faida inayopatikana kufunga. Wakristo wanafunga, lakini baadhi ila hawawafunzi watu wengine waumini kuambia kama ni lazima mtu ukiwa na matatizo yako unajitolea, unafunga hata siku zako mbili, hata matatizo yako binafsi unafunga siku mbili, unajikita kwenye ibada usiku na mchana, alafu unampelekea Mwenyezi Mungu matatizo yako. Mwenyezi Mungu atakusikia inshallah.
Naam, asante sana ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV. Basi Sheikh, labda ni nasaha gani ambao ungewapatia Waislamu wenye kutufuata mida kama na hii kwenye Uvira News TV kwenye kipindi chetu cha Tujuze, ili mradi tuweze kufikia kikomo ya exclusive interview pamoja na wewe Sheikh?
Maoni yangu nawapa Waislamu kwamba huyu ni mwalimu amekuja kutupa mafunzo, na mwanafunzi mzuri ni yule ambaye anapata funzo anaiwekea kwenye vitendo. Na Ramadhani imekuja kutusafisha na kuondolea matatizo. Kwa hiyo inatakiwa baada ya Ramadhani tuishi kama tulivyoishi ndani ya Ramadhani, ili tupate kuwa wacha Mungu kama alivyotuahidi Mwenyezi Mungu. Na ndio kwa maana wasemaji wahenga wanasema hauwezi kumtafuta mwaminifu au mcha Mungu ndani ya msikiti au ndani ya kanisa. Mtafute nje ya msikiti au nje ya kanisa. Na wale walioamini tutawajua baada ya Ramadhani, si ndani ya Ramadhani. Kwa sababu ndani ya Ramadhani watu wote wamejikita, wamejibana, lakini Ramadhani ikiisha ndio tutajua wale ambao walichaguliwa, ambao Ramadhani iliwafaa, ambao Ramadhani iliwafunzo na wakachukua yale mafunzo wakayatia kwenye vitendo, tutawaidentify baada ya Ramadhani. Huyu alikuwa analewa kabla ya Ramadhani, akaacha ndani ya Ramadhani, na baada ya Ramadhani aliacha. Tutajua huyu kweli Ramadhani imemfunza na ameshika mafunzo. Huyu alikuwa anaishi nje ya ndoa nyuma ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani akatengana na mke wake na amemuoa baada ya Ramadhani. Tunajua huyu kwa kweli Ramadhani imemfaa. Kwa hiyo usia wangu ni kwamba tuishi maisha ya Ramadhani na nje ya Ramadhani tuishi kama tulivyoishi ndani ya Ramadhani, ili tupate rehema na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, asante sana ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV. Ni hayo machache ambayo tumekuja kukujuza leo ili mradi uweze kujua funga mwezi mtukufu wa Ramadhani imekujaje na watu wanapasha kutembea vipi ili mradi waweze kuwa Waislamu wazuri. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, ni Abubakar Kashindi Kamwanya. Ni hapa ndipo ambapo tunafika mwisho wa exclusive interview pamoja na mmojawapo wa imamu ambaye anaitwa Abubakar. Pia tumepata kuzungumza mambo mengi sana. Kipindi chako utachujuze. Pia kama kuna mengi maswali uweze kuandika pale kwenye session comment, uweze kuandika chochote kile. Usisahau kushare, kulike, pia kusubscribe channel yako ya Uvira News TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata kazi zetu ambazo tunakuwa tunadondosha kila siku kupitia Uvira News TV. Asante.
Unatazama Uvira News TV. Asante.